Maveterani wa Marekani wachoma sare kwa ajili ya kumwenzi Bushnell. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha maveterani kadhaa wa kivita wa Marekani wakichoma sare zao kwa ajili ya kumwenzi afisa wa jeshi la anga la Marekani ambaye hivi karibuni alifariki baada ya kujichoma moto akipinga uungaji mkono wa nchi yake kwa vita vya mauaji kimbari vya utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Kanda hiyo iliyoenea Alhamisi inaonyesha wanajeshi hao wa zamani wakichukua zamu kuweka sare zao za kijeshi ndani ya pipa la takataka ambalo lilikuwa likiwaka moto. Veterani mmoja anaonekana akimimina mafuta kwenye moto mara kwa mara huku akiongoza kauli mbiu iliyosema, kumbuka kuwa Aaron Bushnell hayuko peke yake. Maonyesho ya kumuunga mkono Bushnell yamefanyika mbele ya bendera kubwa iliyoandikwa maneno maveteran wanasema Palestina huru. Bushnell alifanya kitendo cha kujichoma moto mbele ya ubalozi wa Israel mjini Washington DC siku ya Jumapili. Afisa huyo wa jeshi la anga la Marekani ambaye alikuwa na umri wa miaka 25 alikuwa amevalia mavazi yake rasmi ya kijeshi huku akijichoma moto baada ya kujimwagia maji yenye kuwaka. Kabla ya kujichoma moto kama njia ya kubainisha malalamiko yake, Bushnell alijirekodi ambapo alisikika akisema, na nukuu, sitakuwa mshiriki tena katika mauaji kimbari. Natumia mbinu kali ya kubainisha malalamiko yangu, lakini ikilinganishwa na kile ambacho watu wanapitia Palestina mikononi mwa ukoloni wao, sio hatua kali hata kidogo. Mwisho wa kunukuu. Huku moto ukiwa umesambaa katika mwili wake wote, Bushnell alisikika akisema, Palestina huru. Marekani imekuwa muungaji mkono mkubwa zaidi wa kisiasa, kijeshi na kijasusi wa vita vya mauaji kimbari ambayo utawala haramu wa Israel ulianzisha vita dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Kwingineko, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameeleza kusikitishwa kwake na ukatili ambao utawala wa Israel umekuwa ukiutekeleza kwa miezi kadhaa katika vita vyake vya mauaji kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza. Volker Turk aliliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva siku ya Alhamis kwamba inaonekana hakuna maneno yanayoweza kueleza maovu ambayo yanatokea mbele ya macho yetu huko Gaza. Zaidi ya Wapalestina 30,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa kutokana na mashambulizi ya jeshi dhalimu la Israel huko Gaza tokea Oktoba 7 hadi sasa. Utawala haramu wa Israel ulianzisha vita hivyo mwaka jana kufuatia operesheni ya ulipizaji kisasi inayojulikana kama Kimbunga cha Al-Aqsa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Turk amelaani ukatili wa majibu ya Israel kwa operesheni hiyo na kusema vita ambavyo Israel ilianzisha vya kutisha na makosa makubwa. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa wakati huo huo ameonya juu ya matokeo mabaya iwapo utawala wa Kizayuni utaanzisha mashambulizi ya nchi kavu dhidi ya mji wa kusini wa Gaza wa Rafah. Zaidi ya Wapalestina milioni 1.5 ambao ni sehemu ya wakazi milioni 2.4 wa Gaza wamekimbilia Rafah wakati wa vita kwa sababu hakuna mahali pengine popote salama katika ukanda huo wa pwani. Shambulio kama hilo la ardhini, Turk alisema, litakiuka maagizo yaliyotolewa na Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa. Mnamo Januari 26, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ISJ huko The Hague ilisema Israel inapaswa kuzuia utekelezwaji wa vitendo vyote vya ndani ya wigo wa mkataba wa mauaji ya kimbari. Wakati huo huo, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour ametoa wito kwa Baraza la Usalama kulaani vifo vya mauaji wa Palestina 100 na kujeruhiwa karibu watu 700 katika shambulio la kikatili la Israel dhidi ya umati wa watu waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula katika mji wa Gaza. Riyad Mansour alitoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari siku ya Alhamis kabla mkutano wa faragha wa baraza hilo ambao ulifanyika kwa ombi la Algeria. Mkutano huo umefanyika kujadili hatua ya Israel kuwalenga kwa makusudi raia waliokuwa wakisubiri msaada wa kibinadamu huko Gaza. Wizara ya Afya katika eneo hilo la pwani lililozingirwa imesema watu 112 waliuawa katika shambulio hilo la kinyama na wengine 760 kujeruhiwa. Utawala wa Marekani hadi sasa umepiga kura turufu dhidi ya maazimio matatu ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo yametaka kusitishwa mara moja uchokozi huo wa Israel dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Washington pia imeipa Tel Aviv Silaha zaidi ya tani 10,000 za vifaa vya kijeshi tangu kuanza vita vya Gaza. Vita hivyo hadi sasa vimeua zaidi ya watu 30,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima.